Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, ma ba'd. Tunaendelea darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu chetu Al-Jawhar an-Naqi Al-Multaqat min ahadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Kiwa bado tuko kwenye kitabu at-Tauhid, leo tutasoma suala la akhdh al-ujra, masala ya kuchukua ujra kwa ajili ya kisomo cha Qur'ani kumsomea mgonjwa, ruqya. Naam, اقرأ أيها القارئ بارك الله فيكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قلتم حفظكم الله تعالى: كتاب التوحيد، باب جواز أخذ الأجرة على الرقية بالقرآن والأذكار. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي بشر عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن ناسا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أتوا على حي من أحياء العرب فلم يقروهم، فبينما هم كذلك إذ لدغ سيد أولئك فقالوا: هل معكم من دواء أو راق؟ فقالوا: إنكم لم تقرونا ولا نفعل حتى تجعلوا لنا جعلا. فجعلوا لهم قطيعا من الشاء، فجعل يقرأ بأم القرآن ويجمع بزاقه ويتفل فبرأ. فأتوا بالشاء فقالوا: لا نأخذه حتى نسأل النبي صلى الله عليه وسلم. فسألوه فضحك وقال: وما أدراك أنها رقية، خذوها واضربوا لي بسهم. متفق عليه.
نعم. باب جواز أخذ الأجرة على الرقية بالقرآن والأذكار. ترجمة هي أو عنوانه هي pia tumeichukua katika Sahih Muslim, ni tarjama ya al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, ameweka mlango huu, babu jawazi akhdhi al-ujra. Huu ni mlango wa kujuzu kuchukua ujira ala ruqya, juu ya kisomo cha kumsomea mgonjwa, bil Qur'ani wal adhkar, wa Qur'ani na adhkar, kile kisomo unachomsomea mgonjwa kuchukua ujira, ukawa kuna malipo kwa ajili ya kisomo hicho, jambo hilo linafaa au halifai? Kwa sanii ya Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kuweka tarjama hii au unwani hii ni hukumu inayotosheleza kutufahamisha kwamba jambo hilo ni lenye kufaa, na dalili yake ni hii hadithi, na iko wazi hadithi iko wazi katika kulielezea hilo. Hata hii tarjama isingekuweko, pakawa pametajwa hadithi tu ndani yake tu, utaona moja kwa moja kwamba jambo hili linafaa na wala halina ubaya ndani yake. Anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadathani Muhammad ibn Bashar. Muhammad bin Bashar maarufu ibn Uthman al-Abdi. Muhammad ibn Bashar ibn Uthman al-Abdi al-Basri, kunia yake inaitwa Abu Bakr na lakabu yake ni Bundar. Bundar thiqatun min al-ashira, mata sanata 52 wa 200, amefariki mwaka 252. Walahu bid'un wa thamanuna sana, akiwa na umri wa miaka zaidi ya 80, 3, 4, 5 na kuendelea. Bid'u.
قال حدثنا Ghundar. Kwa yule wa kwanza ni Bundar na huyu wa pili ni Ghundar, ni Muhammad bin Jaafar Al-Hudhali, Muhammad bin Jaafar Al-Hudhali Al-Basri المعروف بغندر لقب yake. Na tutafutia hawa watu kwa nini kaitwa Bundar au Bundar na wengine kaitwa Ghundar. Nini maana ya Bundar na nini maana ya Ghundar? Bundar kwa maana ya hafidh. Naam. Na Ghundar mshaghib, mtu mwenye fujo fujo, tulisa eh. Anza Bundar, kwa nini kaitwa Bundar?
Muhammad ibn Bashar lakabu yake maarufu katika vitabu vya Tarajum ar-Ruwah anafahamika kama Bundar. Al-Hafidh al-Mizzi katika Tahdhib al-Kamal anasema hivi: sumia bihadha al-laqab li'annahu kana yahfadhu al-hadith wa lam yartahil fi talab al-hadith.
Amehifadhi hadithi wala hajasafiri kutafuta hadithi.
Naam.
Kama vile bandari ilivyo.
Likhidmati ummihi, liajli khidmati ummihi,
kwa ajili ya kumtumikia mama yake.
Naam. Ama Ghundar maana yake ni الشخص المشاغب. قال ابن الصلاح في مقدمة: لما قدم عبد الملك ابن جريج العراق كان يسأله كثيرا حتى سمي بهذا. Ni kwa sababu hiyo, yani kwamba watu wa Hijazi wenyewe mtu ambaye ana fujo fujo ndio muita al-mushaghib.
Ghundar.
Naam, Ghundar.
Al-mushaghib Ghundar, mtu mwenye fujo, atulii, kishaingia yeye basi hapana utulivu, aitwa Ghundar. Barakallahu fik. Aya. قال حدثنا غندر وهو محمد بن جعفر الهذلي البصري المعروف بغندر، ثقة صحيح الكتاب إلا أن فيه غفلة، مات سنة 93 و100 أو 94 و100. Fariki mwaka 193 au 94, mwaka 193 au 194 ndio mwaka aliofariki Muhammad bin Jaafar al-Ghundar, Sheikh wake Muhammad bin Bashar. قال حدثنا شعبة، شعبة معروف، شعبة ابن الحجاج ابن الورد العتكي مولاهم، كنيا yake ni Abu Bistam. Abu Bistam nisba yake ni ya mji wa Wasit kwao huko Al-Wasiti, thumma Al-Basri. طيب، ثقة حافظ متقن. كان الثوري يقول هو أمير المؤمنين في الحديث، وهو أول من فتش بالعراق عن الرجال وذب عن السنة، وكان عابدا، مات سنة 60 و100، fariki mwaka 160. عن أبي بشر، وأبو بشر إسماعيل بن إبراهيم بن مقسم. أبو بشر إسماعيل بن إبراهيم بن مقسم الأسدي مولاهم أبو بشر، معروف kwa kunasibishwa na kwa nisba Ibn Ulayya, Ismail bin Ibrahim ibn Ulayya. Mfahamu, inasemekana kwamba Ulayya ni jina la mama yake, kwa anasibishwa na mama yake Ismail ibn Ulayya. Wengine wanasema ni bibi yake, nyanya yake yani. Na mwenyewe alikuwa anachukia, hataki kuitwa Ismail bin Ulayya. Kwa hiyo mnasibisha na mama yangu kwamba Ismail bin Ulayya, mimi ni Ismail bin Ibrahim. Lakini ametangaa kwa jina hilo Ismail bin Ulayya. Na tushasema zaidi ya mara moja hapa kuhusu al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, alikuwa yatawarra, alikuwa hataki kumuita kwa jina hilo pia kwa sababu mwenyewe anachukia. Alishasema man daani au man sammani Ibn Ulayya faqad ightabani, yoyote atakayeniita kwa Ibn Ulayya atakuwa amenisengenya, mimi sitaki. Wal-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala akimtaja anasema Ismail alladhi yusammunahu ibn Ulayya, yule Ismail ambaye watu wanamuita Ibn Ulayya, mimi simuiti hivyo. Kwa hiyo ndio huyo anaitwa Abu Bishr Ismail bin Ibrahim ibn Miqsam al-Asadi, maarufu kwa Ibn Ulayya. Sawa. Mata sana 93 wa huwa ibn 83, amefariki mwaka 93 akiwa na umri wa miaka 83. Kwa amezaliwa mwaka wa 10 Hijiria. Yeye anapokea kutoka kwa Abul Mutawakkil, an Abil Mutawakkil Ali bin Daud, sawa, lakini pia inasomwa kwa dhamma ya dali, Ali bin Duad bidhammi dali ba'daha waw, ba'daha waw bihamza. Kunia yake ni Abul Mutawakkil An-Naji binun wa jim, mashhur kwa kunia yake Abul Mutawakkil. Amefariki mwaka 108, sanata mata sanata 800, na inasemekana kabla ya hapo. An Abi Sa'id Al-Khudri Sa'd bin Malik bin Sinan ibn Ubaid Al-Ansari, kunia yake ni Abu Sa'id, nisba yake ni Al-Khudri. Lahu wa li abihi suhba, yeye na baba yake wote wana usahaba, ni masahaba hao, katika vijana wadogo kisahaba. Wakati wa vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimrudisha, akamwambia wewe mdogo rudi nyumbani. Ustusghira yauma Uhud. Kisha alihudhuria vita vilivyofuatia baada ya hapo, akapokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwani katika wale almukthiruna fi riwayati al-khabar, sio walmukthiruna fi riwayati al-khabar Abu Huraira, yalihi Ibn Umar, alafu wa Anas wal-bahru kal-Khudri, kisha nani wa Jabir wa zawjatu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Watu wangapi hao? Saba. Kwa Abu Sa'id al-Khudri Sa'd bin Malik bin Sinan, sahaba, yeye na baba yake, amefariki Madina mwaka wa 63 au 64 au 65, wanawazuoni wamekhtalifiana. Wengine wanasema 74 Hijria, lakini kauli ya kuwa amefariki 63 ina nguvu. Anasema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anna nasan min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yeye ni sahibi al-qissa kwa sababu alihudhuria, alikuwepo, bali yeye ndo alikuwa amiri wa saria kama ilivyokuja riwaya ya Ad-Daraqutni. Daraqutni katika sunani yake alipoitaja hadithi hii akamtaja kwamba amiri wa saria ile alikuwa ni Abu Sa'id al-Khudri. Sawa. Kwa hiyo hapa Abu Sa'id al-Khudri akisimulia kama yeye hayumo hivi, lakini yeye ndo sahibu al-qissa. Anna nasa min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ataw ala hayy min ahya'i al-arab, kwamba watu miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walilipitia kabila katika makabila ya Waarabu, mtaa katika mitaa ya Waarabu. Hai ni kikundi cha watu katika kabila. Kwa hiyo waliwapitia watu fulani katika Waarabu, falam yaquruhum, na hawakuwafanyia qira, hawakuwafanyia qira, yani hawakuwapa dhiafa, hawakuwapa dhifa. Falam yaquruhum, hawakuwapa dhifa. Ndio maana imekuja katika baadhi ya riwaya falam yudayifuhum, ndio hivyo imekuja hapa, falam yaquruhum, hawakuwapa dhifa, na ilikuwa ni haki yao wapewe dhifa, yani wakaribishwe, Pewe chakula na malazi. Huo ndio utaratibu na ndio binadamu. Umeelewa? Watu wakipita wageni katika mji, basi watakiwa wakirimiwe, wapewe chakula, kama ni usiku wapewe na malazi. Kama katika vijiji hakuna sehemu maalum za kuwalaza wageni, watalala kwenye nyumba hizo, watapishwa walale. Na katika miji kuna sehemu za kulala, basi watatafutiwa sehemu za kulala kwenye nyumba za wageni na sehemu nyingine. Hiyo ni haki yao, na wapewe chakula. Na mgeni siku zake ni tatu. Kiislamu imewekwa utaratibu huu, hata Kiswahili pia. Mgeni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpe jembe, usema akalime. Kiswahili wasema hivyo. Lakini baada ile siku ya tatu ikipita, ofa yake imeisha, kuna wajibu tena wa kumlisha. Lakini Waswahili wasema mpe jembe, ataondoka mwenyewe. Haya, kwa hawakuwafanyia dhifa. Fabainama hum kadhalik, wakati walipokuwa wao katika hali hiyo kuwa wamenyimwa dhifa, idh ludigha sayyidu ulaik, ghafla aligongwa, aliumwa sayyidi wa watu hao, bwana wao mkubwa wao aligongwa na mdudu. Ludigha, aligongwa na mdudu, kama ni nge au nyoka. Lakini ludigha katika riwaya imekuja idha sayyidul hayy ladighun, mara akawa yule sayyidi katika ile kabila ameumwa na mdudu. Alladigh alladhi ladaghathu alhayya, ladigh ni yule aliyeumwa na nyoka, au alaqrab, au aliyeumwa na nge. Pia Waarabu wanamuita as-salim, mtu aliyeumwa na nyoka wanamuita as-salim, tafaulan, kwamba mtu aliyesalimika. Wanasema kinyume yani, lakini kwa kutarajia kheri, kwamba inshallah atasalimika, atapona. Kama vile wanavyoita sehemu za hatari, kama vile kwenye mbuga, kwenye mwitu, jangwani huko, jangwa refu au mapori makubwa ya hatari, wanaita mafaza. Ni sehemu ambayo inshallah tutafaulu, tutapita salama, mafaza. Sawa? Kwa hiyo wanaita ladhidh. Ikawa yule bwana ameumwa na mdudu ambaye ni nyoka au nge. Faqalu hal ma'akum min dawa'in au raqin, wakasema wale wenyeji wale ambao walikataa kuwapa dhifa wageni hawa, kuwauliza wale wageni, je, yuko kwenu nyinyi mwenye kusoma ruqya? Je, mna dawa? Hal ma'akum, je pamoja na nyinyi, min dawa'in, dawa yoyote, au raqin, au msomaji wa ruqya? Faqalu innakum lam taquruna, wakasema wale wageni, hakika nyinyi hamkutupa dhifa. Tulipotaka dhifa nyinyi mlitunyima. Innakum lam taquruna, hakika nyinyi hamkutupa dhifa, hamkutupa haki yetu ya ugeni. Sasa mwataka nini tena kwetu? Tuwape dawa? Sisi hatuna dawa bwana. Wala nafalu hatta taj'alu lana ju'la, na sisi hatutafanya hiyo ruqya mpaka mtupe sisi ju'la, malipo. Tutawafanyia ruqya kwa malipo. Wala nafalu hatta taj'alu lana ju'la, hatutafanya mpaka mtupe sisi malipo, tunataka tulipwe. Ju'la ay ajra. Faja'alu lahum qati'an min ash-sha, wakawapa wao kundi la mbuzi, wanyama mbuzi na kondoo. Basi sisi tutawapa mbuzi na kondoo, lakini mfanyieni ruqya sayyidi wetu haraka, Katika hali mbaya. Sawa. Faja'ala yaqra'u bi ummi alquran, akaingilia akawa anaisoma ummu alquran. Najua ummu alquran yani suratul Fatiha. Katika riwaya nyingine ya Muslim, faraqahu bi fatihatil kitab, akamsomea ruqya kwa fatihatul kitab, yani kwa suratul Fatiha. Katika riwaya nyingine ya al-Bukhari, ويقرأ الحمد لله رب العالمين, na akawa anasoma alhamdulillahi rabbil alamin, yani anasoma suratul Hamd au suratul Fatiha, akamfanyia ruqya kwa sura hiyo. Wayajma'u buzaqahu, na akawa anayakusanya mate yake. Wayatfilu, na anatema tema, anatemea pale katika sehemu ile iliyopatwa na maradhi iliyogongwa. Wafabaraa, akapona. Faatau bisha, wakawaletea wanyama wale waliotaka mbuzi na kondoo. Faqalu la na'khudhuhu hatta nas'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wakasema hatutachukua mpaka tumuulize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba je, ni halali au haramu, yafaa sisi kuchukua, haifai. Fasaluhu, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhahik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka. Waqala wama adraka annaha ruqya, akauliza ni kitu gani kimekufahamisha kwamba hiyo suratul Fatiha ni ruqya? Wama adraka ay ayu shay'in ja'alaka ta'lam annaha ay al-Fatiha ruqya ay shifa, kitu gani kimekufahamisha wewe kwamba hiyo suratul Fatiha ni ponyo, ni dawa? Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akasema kwenye hadithi hii, fihi at-tasrihu bi annaha ruqya, kuna tasrihi au kuna kauli ya wazi kusema wazi kwamba suratul Fatiha ni ruqya, ni uponyo. Fayustahabu an yuqra biha au an yaqra biha ala alladhir, kwa kunasuniwa kumsomea aliyeumwa na mdudu kama nyoka, walmaridhi, na kumsomea mgonjwa, wasairi ashabi alasqam, na waliobakia katika watu wenye maradhi, walahat, watu wenye magonjwa wote wanafaa kusomewa, katika sharhi yake ya Sahih Muslim. Sawa. Kisha baada ya hayo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhuha, wachukueni hao wanyama, ni haki yenu kuwala. Katika riwaya nyingine akasema khudhu minhu, chukueni katika hilo qatii, katika hilo kundi la wanyama. Wadribu li bisahmin, na nikatieni mimi fungu, nipigieni fungu langu, nipeni na mimi. Mimi sina mwalimu wenu, nimewafundisha hii, sasa mmepata, nipeni fungu langu. Ay ij'alu li minhu nasiban, kaannahu arada almubalaghata fi ta'nisihi, kana kwamba alitaka kufanya mubalagha katika kuwaliwaza kwamba hamna, hakuna tabu, hata mimi pia nitachukua. Sawa. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala anasema qawluhu khudhu minhu, khudhu minhum wadribu li ma'akum bisahmin, katika riwaya imekuja hivyo, bayanun lilhukmi bilqawli wa tamkinun lahu bil'amal idh lam takun lahu hajatun lidhalika as-sahmi illa liyubaligha fi bayani anna dhalika min al-halal al-mahdh alladhi la shubhata fihi. Kauli yake aliposema chukueni katika kundi hilo na nipeni pamoja na nyinyi fungu, kuna kubainisha hukumu kwa kauli na kuimakinisha hukumu hiyo kwa amal, kwa sababu yeye hakuwa na haja ya fungu hilo isipokuwa ni kwa ajili ya Kuendeleza mno katika kuibainisha hukumu ya uhalali uliotakasika, kuonyesha kwamba hili jambo ni halali, halina shaka ndani yake. La alladhi la shubhata fihi, halali ambayo haina shubha ndani yake. Fakana dhalika a'zama dalilin liman yaqulu bijawazi al-ujrati ala ar-ruqa, pakapatikana kwenye hilo dalili kubwa kwa yule anayesema kufaa kuchukua ujira kwa sababu ya ruqa, watibi na tiba. Wa huwa qawlu Malik والشافعي وأبي حنيفة وأصحابه وأحمد وإسحاق وأبي ثور وجماعة من السلف والخلف. Na hiyo ndio kauli ya hao tuliowataja, maimamu Imamu Malik, Shafi'i, Abu Hanifa na wanafunzi wake, na Ahmad na Ishaqa na Abu Thawr na kundi katika as-salaf wal khalaf, waliotangulia na waliokuja nyuma. Haya ni maneno ya al-Imam al-Qurtubi katika al-Mufhim alipokuwa akiisherehesha hadithi hii. Waliposema wadhribu li bisan ay iqsimu, فهذه القسمة من باب المروءات وتبرعات ومواساة الأصحاب والرفاق، وإلا فجميع الشياه ملك للراقي مختصة به لا حق للباقين فيها عند التنازع، فقاسمهم تبرعا وجودا ومروءة. Yule aliyesoma ilikuwa ndio haki yake, lakini akawagaia wenzake wote kwa kujitolea. Sawa. Kwa hadithi hii ina mafunzo. Miongoni mwa mafunzo hayo ni kufaa kufanya ruqya kwa Qur'an. Kadhalika pataingia ndani yake adhkar na adhiya zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na dua nyinginezo ambazo hazikhalifiani au hazipingani na utaratibu wa kisheria. Ama ruqa nyingine isiyokuwa hivyo, ruqya ambazo zina maneno yasiyofahamika, maneno ya kichawi, maneno ya kiuganga, hizo hazikubaliki kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun. Kadhalika hadithi inaonyesha ubainifu wa kuwekwa sheria ya kuwakirimu wageni na kuwapa dhifa, sawa, na kuwapa vinywaji, makazi, malazi, yani tunakusudia chakula na mfano wa hivyo. Kadhalika hadithi inatufundisha kujuzu kupokea kitu ambacho dhahiri yake ni uhalali na kuacha kukitumia idha aradat fihi shubha, ikiwa kumejitokeza ndani yake shubha, basi waacha kutumia kwanza mpaka ikubainikie. Kidhahiri halali, lakini kama kuna kitu acha tuulize kwanza. Tafaa kufanya hivyo kama alivyofanya masahaba, na fawaida nyinginezo ambazo zinapatikana ndani yake. Kubwa zaidi ni kufaa kuchukua ujira kwa mtu kufanya ruqya. Al-Imam Ibn al-Qayyim ana maneno mengi kuhusiana na suratul Fatiha na namna inavyomuathiri mtu kwa kusoma kwake. Pana maelezo marefu hapo. Ukisoma katika kitabu chake Badai'u Sanai, Badai'u sio, utakutana na mambo mengi kuhusiana na suratul Fatiha. Nadhani juzu ya kwanza hiyo. Katika juzu na Badai'ul Fawaid. Badai'ul Fawaid, nasahau mara kwa mara. Badai'ul Fawaid ya Imam Ibn al-Qayyim. Juzu ya kwanza hivyo ya pili amezungumzia suratul Fatiha. Tayib. Kwa hiyo katika faida tuliyoipata kwenye darasa yetu ya leo ni kwamba Qur'an ni shifa na ni uponyo na ni ruqya, hasa baadhi ya aya au baadhi ya sura. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala na maneno marefu, na haya ameyataja katika Zadul Maadi. Nitasoma baadhi kwa faida tu. Anasema wa min al-ma'lumi anna ba'd al-kalami lahu khawas Anna ba'd al-kalam lahu khawas wa manafi'u mujarraba. Inavyofahamika ni kwamba baadhi ya maneno yana sifa maalum na manufaa yenye kujaribiwa. Fama dhannu bikalami rabbil alamin alladhi faddalahu ala kulli kalamin kafadli llahi ala khalqihi, basi unadhania nini kwa maneno ya Mola wa viumbe ambaye amefadhilisha maneno hayo, maneno yake juu ya maneno yote, kama vile ubora uliopo kwa Allah juu ya viumbe wake. Alladhi huwa shifau tam, maneno ambayo ni uponyo uliotimia, walismatu nafi'a, na ni kinga yenye manfaa, wanuru alhadi warahmatu al'amma, na ni nuru yenye kuongoza na ni rehma yenye kuenea. Alladhi law unzila ala jabalin latasaddaa min 'azamatihi, maneno ambayo lau yaliwekwa yaliteremshwa juu ya jabali, juu ya mlima, ungepasuka pasuka kwa sababu ya ukubwa wake, wa jalalatihi, na utukufu wake. Qala ta'ala wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin, na tumeteremsha Qur'an, yale ambayo ni dawa, ni ponyo na ni rehma kwa viumbe. Wa min huna libayani aljins la litab'id, na min iliyokuja hapa wa nunazzilu min alquran ni min ya bayanu aljins na sio min ya tab'id, ya kuonyesha ubaadhi. Hadha asahu alqawlain, na hii ya kuifanya min hapa kuwa ni ya bayanu aljins ndiyo iliyo sahihi zaidi kati ya kauli mbili. Ka kaulihi ta'ala wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima, amewaahidi Allah wale ambao wameamini na wakatenda amali njema, nao ni hao masahaba, amewaahidi msamaha na ujira mkubwa. Wa kulluhum min alladhina amanu wa amilu salihat, na wote hao masahaba ni katika waliomwamini Allah na wakatenda amali njema. Fama dhannu bi fatihati alkitab allati lam yunzal min fi alquran wala fi at-taurat wala fi al-injil wala fi az-zaburi mithluha. Fatihatul kitabi ambayo haikuteremshwa katika Qur'ani wala katika Taurat wala katika Injil wala katika Zaburi mfano wake. Almutadhamminatu li jami'i maani kutubillah, Suratul Fatiha ni yenye kukusanya maana zote za vitabu vya Allah. Almustamilatu ala dhikri usuli asma'i rabbi ta'ala wa majami'iha, wa hiya Allahu war-rabb war-rahman, wa ithbatu al-ma'adi wa dhikru at-tauhidain, tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-uluhiyyah, wa dhikri al-iftiqar ila ar-rabb fi talab al-i'anati wa talab al-hidayah wa takhsisihi lidhalik. Kaeleza mpaka mwisho maelezo yake, lakini anataka kuelezea, anaelezea suratul Fatiha namna ilivyokuwa imebeba maana ya vitabu vyote vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni kitu kizito, mtu akikitumia kama shifa au kama ruqya, basi litamsaidia biidhnillah. Watu wengine watafuta sura za mbalimbali huko wasijifiche fiche, lakini suratul Fatiha ni mujarrabatun, lakini ukiisoma kisawa sawa. Yuko mtu mmoja anaelezea kwamba alipatwa na maradhi, akawa anahangaika kutafuta tiba, kuja wasomaji wanamsomea, kuondoka, kuna mahospitali, alikwenda mpaka Ufaransa akaangaliwa check up huko na nini, kila anapoangaliwa hana kitu, pewa baadhi ya madawa, lakini bado maradhi yako pale pale. Sema nikaamua kujifanyia ruqya kwa suratul Fatiha. Anasoma suratul Fatiha kama ruqya, na mara nyingine aliyasomea maji akawa anayasomea ruqya kwa suratul Fatiha. Sema baada ya muda ikawa anatapika vitu vingine vya ajabu ajabu, vyeusi, mara damu, mara hiki, akapona biidhnillahi alkarim, pamoja na kuhangaika kwa huku na kule, lakini Allah akampa shifa Kwa kujisomea suratul Fatiha. Si kitu kidogo, kitu kikubwa, cha yaqini na ikhlasi ya hali ya juu. Lakini suratul Fatiha ina jambo kubwa kabisa kwa mtu anayezingatia. Kwa sababu kubwa ni kwamba sisi tuisoma bila kuzingatia, kwa sababu tumeizoea. Tuisoma tu. Suratul Fatiha ni kitu kikubwa sana ukizingatia maneno yake na maana zake, kwa ni dawa. Umefahamu? Kutosha kwa leo.